Karibu sana mtazamaji wa Rabbi TV. Hii ni Dondoo Michezoni na leo hii tunakwenda kutazama fainali ambayo itapigwa kati ya Azam FC pamoja na Young Africans baada ya Azam FC kumtandika Coastal Union wagosi wa kaya hao kutokea kule Tanga mabao 3-0, huku Feisal Salum Fei Toto akiingia kambani, bila kumsahau Suleiman Sopu naye akiingia kambani kwa magoli mawili na Azam FC kuibuka ushindi wa mabao 3-0. Lakini Young Africans wao siku ya jana walikuwa dimbani dhidi ya Ihefu na wakapata ushindi wa bao 1-0 kwa mbinde kweli kweli, goli la Stephane Aziz Ki na kuifanya klabu ya Yanga kwenda kwenye fainali ya CRDB Bank Federation Cup na watakwenda kukipiga na Azam FC. Niko na Niko hapa tuweze kupiga story mbili tatu, yeye anakwenda kutazama mchezo huu utakwenda kuwa mchezo wa namna gani kati ya Azam FC pamoja na Young Africans. Niko, mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko poa eh?
Niko vizuri.
Azam FC anakwenda kukutana na Young Africans kwenye mchezo wa fainali ya CRDB Bank Federation Cup. Kwako wewe unatazama unakwenda kuwa mchezo wa namna gani ama fainali ya namna gani?
Miongoni mwa mechi ambayo itakuwa inasubiriwa kwa hamu sana kwa wapenzi wa soka Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla ni mechi kati ya hawa wamba wawili. Ni mechi kubwa sana, na ukubwa wa mechi hii inatokana na vitu vikuu viwili. Cha kwanza kabisa ni kwenye ligi kuu Tanzania bara, matokeo ambayo wameyapata, kila mtu alikuwa mbabe kwa mwenzake. Mara mwisho Azam anamfunga Yanga goli 2-1, na sio tu kumfunga goli 2-1, goli la pili lilifungwa na Feisal Salum Toto ambaye aliwaadhibu waajiri wake wa zamani Yanga Sports Club. Kitu cha pili ambacho kinafanya hii mechi kwenda kuwa kubwa ni ubora wa timu zote mbili, kuanzia kwenye eneo la kujilinda pamoja na eneo la ufungaji na uwezo wa walimu wote wawili, namwongelea mwalimu Miguel Gamondi pamoja na Yusuf Dabo. Kwa hiyo kiujumla ni mechi kubwa, ni mechi ambayo itakuwa ina mbinu nyingi sana, matumizi ya nguvu, ukizingatia timu zote hizi mbili zina ubora katika kila eneo, eneo la mabeki, eneo la midfield na eneo la washambuliaji. Na ukiangalia kwenye ligi kuu Tanzania bara, hawa watu wawili wanakimbizana kwa magoli, Stefano Aziz pamoja na Feisal Salum Toto. Kwa hiyo kutakuwa kuna bato kubwa sana kwenye hii mechi. Ni mechi yenye mwemko, ni mechi kubwa, ni mechi ambayo itakuwa na ubora wa hali ya juu sana.
Niko, inawezekana Azam FC wao wakawa na uhitaji mkubwa wa hili kombe kwa sababu kwenye ligi kuu tayari Young Africans wao wametangazwa mabingwa wakiwa na pointi zao 71, lakini Azam wao pia wana pointi 60 wakiwa nafasi ya pili sawa na Simba Sports Club. Inawezekana hili kombe la CRDB ikawa ni kombe ambalo wanalihitaji kwa nguvu kubwa sana kwa sababu Yanga tayari wana kombe, Simba tayari wana kombe ambalo walichukua kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Yanga hao hao. Kwa hiyo inawezekana Azam wao wakawa na uhitaji zaidi kuwashinda Young Africans na mchezo ukawa mgumu sana kwa Yanga kwenye siku hiyo ya fainali.
Kwenye uhitaji wa makombe, hizi timu zote zinahitaji makombe. Kwenye ripoti ya Yanga msimu huu walikuwa wanataka vitu vitatu. Walikuwa wanataka hatua ya makundi ya klabu bingwa, wakafanikiwa kwenye hilo. Walikuwa wanaitaka ligi kuu Tanzania bara, wamefanikiwa kwenye hilo. Walikuwa wanataka ili kombe la CRDB Federation, nako wako finali. Kwa hiyo kwenye uhitaji wa hili kombe, timu zote zina uhitaji wa 100%. Kwangu mimi kitakacho kwenda kuamua ubingwa uende kwa nani ni mbinu za walimu wote wawili kwenye uwanja wa mazoezi. Unajua kwenye uwanja wa mazoezi kuna mazoezi ya kawaida na kuna mazoezi ya mechi. Kwa hiyo walimu wote wawili wana kazi kubwa sana ya kwenda kutathmini kwenye matokeo ya mechi iliyopita ya ushindi wa goli 2-1 kuelekea kwenye hii mechi. Nini kifanyike? Tudhibiti ubora gani? Yani tuwe kwenye kitu gani ambacho tukiongeze ni bora na mapungufu gani ambayo inabidi tuyadhibiti. Ukiangalia Yanga kwenye ile mechi wamefungwa kutokana na madhaifu ya mabeki wao. Goli la kwanza ni udhaifu wa mabeki Ibrahim Bacca. Goli la pili ni udhaifu vile vile wa mabeki kutokuwa kwenye shepu nzuri ya ulinzi wakati wanaenda kushambuliwa. Kwa hiyo kwangu mimi kuna madhaifu ambayo mwalimu Miguel Gamondi aliyaona katika ile mechi, ataenda kwenda kuyadhibiti na kuongeza ubora katika eneo lake la ushambuliaji. Na kwa mwalimu wa Azam the same, kuna mapungufu ambayo ataenda kuyadhibiti wakati wanaruhusu goli la kwanza lilofungwa na Yanga, na kuna ubora ambao ataenda kuongeza kuelekea kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo timu yoyote ambayo itakuwa bora kwenye uwanja wa mazoezi, na mimi nitafanikiwa kwenda kupata ushindi katika hiyo mechi ya fainali.
Mchezo wa ligi kuu kuna baadhi ya wachezaji Niko ambao waliumia kwenye ule mchezo ukiwemo Pacome, lakini pia Yao Kouassi.
Ambayo inawezekana yao wachezaji wawili walipunguza ule ubora kwa upande wa Young Africans. Kwenye mchezo wa fainali hawa wawili wote wako full, yani hawana injury, wako vizuri, wamekuwa wakicheza kwenye michezo ya ligi kuu. Lakini kwa upande wa Azam FC mchezaji pekee ambaye hayupo kwenye kikosi ni Sospeter, yes, Bajana ambaye yeye amefanyiwa upasuaji, kwa hiyo atakosekana kwenye hiyo fainali. Lakini kina Faisal, kina Yahya Zayd wote wapo, kina Sopo wote wapo kwenye kikosi, kina Kamiko.
Na Kamiko.
Unaona Azam FC ina wachezaji wenye profile ya namna gani, lakini pia Yanga ina wachezaji wenye profile ya namna gani. Kuongezeka kwa hawa wachezaji kwa upande wa Yanga ambao walikuwa majeruhi itakwenda kuongeza chachu kuelekea huu mchezo.
Yes, hayo ndo maeneo mawili yenye silaha kwa walimu wote wawili wa Yanga pamoja na Azam. Silaha yao ya kwanza ni fullback zao. Kwa upande wa Yanga unamkuta kwa Satula Yoyo ambako aliumia kwenye mechi ya ligi ya kwanza against Azam pamoja na Joyce Lomalisa. Kwa upande wa Azam unamkuta Pascal Msindo pamoja na huyu bwana mdogo nani beki yao namba 2. Kwa hiyo hayo ndo maeneo mama kwa upande wa timu zote mbili. Kwa hiyo kuwepo kwa watu naamini kuna kitu ambacho kitaongezeka. Kuna competition kubwa sana ambayo tutaiona. Lakini eneo la pili ni hili eneo la midfield. Namuona Pacome Zouzoua akirudi katika ubora wake kutoka injuries, lakini anaenda kukutana na maswali magumu sana kutoka kwa Akamiko pamoja na Yahya bin Zaidi. Ni midfield ambao wamekuwa na ubora sana kwa siku za hivi karibuni. Wanaisaidia sana timu katika maeneo yote kwenye kukaba na kuichezesha timu. Man to man marking wanakaba, zone marking wanakaba. Unapokutana na midfield ambao wanaweza kukaba katika hizi sehemu zote mbili, ina maana wanakuwa wanakupa wakati mgumu sana kwenda kuwafungua, kwenda kutengeneza zile nafasi za kwenda kupata magoli. Kwa hiyo watu wote wawili watakuwa katika ubora kwenye hili eneo, na mimi wataenda kupata ushindi katika hii mechi ya finali. Naongea eneo la midfield la Yanga likiongozwa na Khalid Aucho na Mudathir Yahya, huku Pacome akirudi deep kuja kusaidia katika eneo la build up. Kwa upande wa Azam unamkuta Kamiko pamoja na Yahya bin Zaidi ambako miaka ya nyuma alikuwa anacheza kama winga, ila Yusuf Dabo amembadilisha, amemleta katika eneo la kiungo. Kwa hiyo eneo hili yote atakuwa bora, na mimi nataenda kuisaidia timu yake kupata ushindi katika hiyo siku ya finali.
Niko tukimalizia hapa, Azam wanaonekana wakicheza na Yanga wanacheza mpira fulani tough sana, mpira wa nguvu sana, na ndio maana huwa inasababisha kuwaumiza baadhi ya wachezaji. Nakumbuka mchezo ule uliochezwa kule Coast Tanga kule kwenye uwanja wa Mkwakwani, Azam ile mechi inaanza tu akamvunja Skudu, si unaelewa.
Akamiko akamvunja Skudu ya.
Lakini mchezo pia wa pili kuna baadhi ya wachezaji wao kwenye kikosi cha kwanza ambao ni muhimu wakaumia pia. Ni kama wanaona Azam huwa wanakamia sana mchezo, wanakuwa tough sana. Hii ni ile pressure ya mchezo ama ni staili tu ya Azam wenyewe ambao wanaiona bora kucheza wakiwa wanacheza na Yanga?
Ndio maana hapo awali nimesema kwenye uwanja wa mazoezi kuna mazoezi ya kawaida na kuna mazoezi ya mechi. Miongoni mwa mbinu namba moja ya kumfanya mpinzani wako hayo izofu bini hali ni kwenda kuwabuguzi wale master wao wakubwa ambao wanawategemea. Kwa Yanga sasa hivi wanaotegemewa ni Yaya, ni Stefano Kiazizi, Pacome Zouzoua pamoja na Mudathir Yahya na kina Aucho, ndio wachezaji ambao wameonekana wana hatari kubwa sana ndani ya Yanga. Kwa hiyo mwalimu yoyote huwaga anawaambia wachezaji wake, tukitaka tupunguze ubora wale jamaa, basi tuwaguse kidogo, tuwagonge. Na kuna wachezaji ambao wanapewaga hayo majukumu ya kufanya hivyo vitu. Naona kwa Azam wenye majukumu hayo ni wachezaji wawili, Sospeter Bajana pamoja na Yahya bin Zaidi. Kwa bahati mbaya Sospeter Bajana hatakuwepo kwenye mechi, kwa hiyo majukumu hayo kwa 100% inabidi afanye Yahya bin Zaidi, japokuwa hivi karibuni Pascal Msindo ameonekana naye akitumika kwenye hayo majukumu. Tumeona game against Yanga jinsi gani alivyokuwa anamuonesha tough game Mudathir Yahya, ikafikia hatua akawa ana panic, anamwambia kocha mbona, anamwambia refa mbona wapi kadi hao wananichezea hizi rafu. Kwa hiyo ni moja ya mbinu kwenye uwanja wa mazoezi ya kupunguza makali ya mpinzani wako, kumchezea tough game.
Haya bwana mtazamaji wa Rabbi TV, nikukumbushe tu kwamba Manchester City amekuwa bingwa wa EPL, huku Arsenal yeye akimaliza nafasi ya pili. Manchester United yuko dhaifu hali huko.
Gari limewaka, kashafika gereji, lakini Chelsea huyo anakwenda zake Europa msimu unaokuja akimaliza zake kwenye nafasi ya sita, si ndio Niko? Chelsea. Chelsea nafasi ya sita. Kwa hiyo bingwa wa EPL ni Manchester City. Hii ni Rabbi TV, tulikuwa kwenye dondoo za kimichezo. Mimi ni Mwanaidi Ramadhani Ali, nilikuwa na Niko hapa mpaka wakati mwingine, bye bye.